Taarifa za ndani kabisa, zile za ndani kabisa zinasemaje Mwanapo Mkai Mkali wa Dimba?
Ndio.
Taarifa ambazo zinabainishwa ni juu ya Feisal Salum Feitoto kutajwa kwamba anawaniwa na matajiri wa Dar es Salaam na wazungumzia Azam FC. Sasa hili sisi siku zote huwa linapozungumzwa jambo lazima tufike kwa wahusika kuweza kulitolea ufafanuzi zaidi. Tunaye hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, Ali Shabani Kamwe. Karibu sana.
Hao watu ni watu gani ambao wanataka kumng'oa fundi wa mpira Feisal Salum kutoka Yanga?
Matajiri ambao wana fedha.
Nani hao?
Inatajwa kwamba Azam FC wamejipanga kuvunja benki ili waweze kumng'oa nyota huyo.
Azam pekee ambayo Feisal anaweza kwenda ni Azam Marine, akipanda boti akienda Zanzibar kusalimia familia na kurudi Dar es Salaam kujiunga na Young Africans pale Avic Town. Hakuna Azam nyingine ambayo Feisal anaweza kwenda, ni Azam Marine peke yake. Kwa hiyo ukisikia hizo taarifa, pengine watu walimuona kwenye boti ya Azam akiwa anasafiri kwenda Zanzibar kusalimia familia yake, labda watu walifikiri hivyo.
Lakini pesa ina nguvu Ali, unajua pesa inaweza ikapasua hata mlima katikati.
Ni masikini ndio ana wasiwasi na mtu mwenye fedha. Mtu mwenye fedha hawezi kuwa na wasiwasi na mwenye fedha mwenzake. Unapoizungumza Young Africans, unamzungumza Ghalib Said Mohamed, bilionea ambaye ameshinda tuzo hivi karibuni. Sasa mtu huyu ukisema kwa tajiri mwingine anamtisha, shekhe, wananchi sisi unatufurahisha kwa sababu sisi tuna tajiri ambaye anatakiwa atishe watu, sio yeye atishwe.
Kwa hiyo Feisal Salum hauzwi.
Yupo sana Young Africans, Fei Toto, yule mtu pale CCM Kirumba alipiga pasi ya Kevin De Bruyne akiwa ndani ya dimbwi la maji. Ni mtu hatari kweli kweli, na nchi haijazungumza lolote, mnaona kama ni kitu cha kawaida, lakini katika dimbwi la maji Feisal Salum, Fei Toto, Zanzibar Finest akapiga assist juu ya maji, Clement Mzize akafunga. Feisal aende wapi ndugu yangu? Feisal yupo kwa ajili ya kuwapa raha Young Africans.
Hebu tuambie thamani halisi ya kiungo huyu fundi kutoka marashi ya karafuu huko Zanzibar.
Kama Young Africans tutaamua kumweka sokoni Feisal Salum, thamani yake bado hatujaijua. Tupeni muda kwanza tupate raha ya ufundi wa huyu Zanzibar Finest. Hakuna pesa ambayo tuletea sasa hivi ikazidi raha ambayo Feisal anatupatia. Acha Feisal awape raha wananchi. Acheni hizi story bwana. Feisal anakwenda Azam Marine tu kupanda boti kwenda Zanzibar kusalimia familia yake. Hakuna timu nyingine inaweza ikamchukua Feisal hapa Tanzania isipokuwa Young Africans peke yake.
Sports Arena.